Kumaliza masomo yao, yaani kidato cha 4. Si kwa mastahili yetu, lakini ni kwa upendo na huruma yake Mungu. Basi mengi yamesemwa katika nyimbo, katika viigizo, na mengi yatasemwa na mgeni rasmi. Lakini basi kwanza tupende kuwashukuru wazazi. Wazazi ambao wametumia muda wao na rasilimali walizokuwa nazo kwa ajili ya kujali elimu kwa watoto wao. Kwani wasingekuwa wazazi kuwawezesha hawa waliotukusanya leo, bila shaka tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo wazazi tunasema asanteni sana kwa kujali elimu ya watoto wenu. Hivyo basi hawa vijana wanaporudi kwenu sasa, kama tulivyoaswa na vijana wetu wa kidato cha 3 katika kiigizo chao, kuweni makini, vijana ni wajanja. Nasema hivyo kwa sababu ulimwengu kama walivyosema wao umechafuka, na sasa hivi wanasubiriwa kwamba ni mali mpya itakayoingia mitaani na mijini, tena wasomi. Kwa hiyo wazazi bado mna kazi ya kuendelea kuwalea hawa vijana ili wafikishe ndoto yao, na pia nyie mfikishe ndoto mliokuwa nayo kwa vijana wenu. Lakini vijana wetu mnapokwenda mkawe mawakili wetu huko, kwamba mmetoka katika sekondari ya Queen inayofundisha si elimu tu, bali maadili pia na malezi. Mwende mkajiandae kwamba sasa mmemaliza kidato cha 4, kuna hatua nyingine inayofuata, yaani kidato cha 5, cha 6 na baadaye tena chuo. Kwa hiyo tunachowaombea na kuwatakia ni kwamba mkaishi yale mliofundishwa katika shule hii katika miaka yote minne. Basi tunawatakia maisha mema huko, lakini pia maandalizi mema ya kuendelea na hatua nyingine ya masomo yenu.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.